Je, ni gharama kiasi gani natakiwa niwe nayo kusajili kampuni? Kuna gharama zetu za kazi na kuna gharama za serikali. Hapa nitaongelea gharama za serikali kwa sababu ndo gharama ambazo zipo constant. Gharama za serikali wana package nne. Kimaanisha serikali inamaanisha agency ya serikali ambayo inahusika na usajili kwa maana ya BRELA. BRELA wana gharama zao hizi nne. Gharama zao hizi nne zimekaa kutokana na thamani halisi ya kampuni yako. Thamani halisi ya kampuni yako unaweza kuionaje? Hii inakupa hints. Ukitaka kujua thamani halisi ya kampuni yako, kwenye vision ulionayo unaangalia ili niweze kuattain hii dream nilionayo ama vision nilionayo ama malengo nilionayo. Achana na current situation ulionayo wewe. Sio current situation, vision yako ulionayo. Unaangalia nitahitaji kuwa na mtaji wa kiasi gani, nitahitaji kuwa na gharama za uendeshaji wa kiasi gani, nitamiliki asset kiasi gani. So kwenye hiyo vision ukiangalia hivi vitu vitatu unavijumlisha, thamani yako itakuwa ni ipi? Ukishajua thamani ya hivi vyote vitatu kwa vision ulionayo, achana na wewe sasa hivi uko kwenye hali gani, kwenye vision yako ulionayo itakuwa ni kiasi gani. Hii yote ndio itakupa thamani halisi ya kampuni yako. So nitakutajia thamani halisi ya kampuni, hizi package nne, nitakutajia na bei utakaolipia. Ukisema kampuni yako ina thamani kuanzia 20,000 mpaka milioni 1, italipia 167,200. Milioni 1 mpaka milioni 5 utalipia 247,200. Milioni 5 mpaka 20 utalipia 332,200. Alafu milioni 20 mpaka 50 ni 362,200. Alafu milioni 50 na kuendelea, hiyo milioni 100, milioni 200, bilioni 1, bilioni 5 utalipia 512,200. Hapa watu wa Instagram huwa wanakuwa na maswali sana. Nafikiri leo mmepata jibu ambalo liko clear. Hapo utashindaje kufanya usajili wa kampuni yako? Ni wewe tu unaangalia vision, malengo ulionayo na thamani ipi uweze kuchagua. Chagua, then unachagua ambayo inakufaa wewe, thamani ipi inakufaa, unasajili kampuni. Kusajili kampuni ni very cheap, simple like that. Sasa ukija kwenye gharama zetu za kufanyia kazi hizo, ukija kwetu tutaongea sisi na wewe namna gani ya kuweza kusaidia kukamilisha hii procedure, lakini gharama ambazo utabidi kuwa nazo mfukoni ni hizo. Hauwezi kushindwa ku afford hizi gharama, bei nafuu kiasi hiki. So ukihitaji kusajili kampuni yako, comment neno usajili ama wasiliana mimi kwenye njia inayoonekana hapa. Watu wa Instagram watakusaidia kusajili kampuni yako.